You've mentioned Pastor Kanyari among the people ambao unaweza sema wamekuwa very impactful in your life. Hebu tuambie mlipatana wapi? Ilikuwa vipi?
Okay, for me, I met Pastor Kanyari on TikTok and he inspired me ile kusaidia watu, nilikuwa naona anasaidia watu. Nikaamua kuenda church ndio bado nilikuwa na mashinda. Actually hiyo time sikuwa nimepata hizo do nimepewa. After nilienda kwa Pastor Kanyari, hiyo siku akanibariki na something not so much huge but like 30K alinibariki nayo.
Ulimwomba ama ilikuwa vipi?
Alikuwa tu ameniwatch TikTok akanipromising ile siku nitaenda church yake atanibuyia tu vitu twa nyumba nianzie maisha.
What's up, good people? Welcome to SPM Buzz. My name is Shiko Gitau. We are here with the one and only, the beautiful Kawira. How are you doing?
I'm fine.
You're good?
Yeah.
Aha. Nakafiti makeup. Perfect.
Makeup by Kate, Pale Seasons. Yeah.
Leo form ni gani? Waambie.
Niko tu interview, sijui nini nitaulizwa leo. Yeah.
But after this you have of course the launch of your foundation.
Yeah, that is Kawira Foundation ambayo itakuwa inasaidia mostly watoto street kid hawana wazazi. Actually there is a lot of nini au watoto kwa street. Millions of nini underage wako huko kwa street sana. Yeah.
Nini exactly ilikupush ama ilikuinspire to start this foundation?
I love helping and I think nilizaliwa kusaidia, so lazima nijitume kufanya hiyo kazi. Yeah.
Allow me to ask you this question. Of course, you've shared your story before, but maybe kwa yule ambaye labda anasikiza your story for the first time, briefly unaweza waambia like who is Kawira?
Kawira is a very strong lady. Nilitoka Gulf, nikapata pesa imekuliwa, nikaanzia kujituma. Yeah.
Talking about Gulf. Gulf ulienda lini? Mwaka gani?
Nilimaliza high school 2021. Tulikuwa sisi watu wa corona, tulikuwa tunafaa kufanya nini exam 2020. So to push hadi 2021 on April. So before April tufanye exam, mimi nilikuwa nimeanzia kujipanga already. Nikaendanga Gulf mwezi wa sita. Nika hiyo 2021, 2022, nikakuja 2023 on June. Yeah.
How was it kule Gulf?
It was not easy. It's very hard. Yeah.
Hebu tuambie labda according to you labda what was the hardest part about you being there exactly and the kind of job that you're doing?
Okay, working for Arabs, it's not easy. Juu wanachukulianga especially sisi black people like I don't know even how to explain it. But Arab country is not I could not advise someone to go there. Yeah.
Do you have an incident in your mind that like was your worst yenye haijai kutoka kwa akili and it kinda traumatized you?
Okay, kuna lingana unaenda unasikianga watu wanaenda wanauliwa ukikataa kufanya hivi. Sometimes unapata msee huko Gulf anafanya kazi hata in nyumba 10 ama nyumba 5. Yani haupati hata time ya kupumzika, na hiyo time maybe haupewi chakula poa. Sometimes utapata wasichana wa Gulf wanalala hata kwa balcony. Yeah.
Is it something
Balcony, something open.
Is it something that you went through?
Yeah, I went actually my first house before ni change, I was sleeping in the balcony. Yeah.
Tukiangalia kwenye mitandao, of course you've seen your story, you were sending money back home, but unfortunately wakati ulirudi ulipata hakuna pesa ambayo ulikuwa umewekewa. We want to know right now, because this money you were sending to your mom, how is your relationship with your mom maybe right now?
Actually, it's good. I forgive my mom because she have used it in the right way. Na alikuwa pia na shinda akasomesha watoto wetu, so I just forgive her because tumetoka mbali na yeye. Yeah.
Uliporudi ndo ukaamua kuingia kwenye mitandao TikTok, yeah?
Actually mimi before hata nitoke huko nilikuwa nishaanzia kujulikana Kenya. Yeah.
So how has it been? Journey imekuwa vipi? Because tukiangalia kwenye TikTok numbers ziko watu wanakujua sana pale hivyo. Journey imekuwaje?
Imekuwa tu poa. Those people are very supportive. Actually, I wanna say thank you so much to Pretty Woman from Canada. Vile nilikuja Nairobi, sikuwa na place ya kulala. Mashinda zikanifuata kunifuata, nikienda huku nafukuzwa na wasee, nikienda kwa macousins tunakosana few days juu hauna job, unawategemea, so itabidi tu mkosane. But unfortunately Mungu akanibariki akaanzia kuniletea watu kama kina Peter Kioi ananisaidia, wananiconnect, Pastor Kanyari. Pretty Woman actually gifted me more than a 300,000 Kenya shillings on TikTok. She's located in Canada. I've never met her and I don't know her. Yeah, may God bless her. Yeah.
You've mentioned Pastor Kanyari among the people ambao unaweza sema wamekuwa very impactful in your life. Hebu tuambie mlipatana wapi? Ilikuwa vipi?
Okay, for me, I met Pastor Kanyari on TikTok. And he inspired me ile kusaidia watu, nilikuwa naona anasaidia watu. Nikaamua kuenda church ndio bado nilikuwa na mashinda. Actually hiyo time sikuwa nimepata hizo do nimepewa. After nilienda kwa Pastor Kanyari, hiyo siku akanibariki na something not so much huge but like 30K alinibariki nayo.
Ulimwomba ama ilikuwa vipi?
Alikuwa tu ameniwatch TikTok akanipromising ile siku nitaenda church yake atanibuyia tu vitu twa nyumba nianzie maisha. So after that ndo nikaanzia baraka zikaanzia kukuja, nikapatana na kina Pretty Woman. Now a lot of people, they are located in USA, some are located in Kenya. They have really supported me to be where I am today. Yeah.
Wacha nirudi hapo nyuma kidogo because kwenye mitandao once you mentioned Kawira, mtu hatakosa kumention Pastor Kanyari. Umesema mlipatana pale hivyo kanisa akusaidia na ama some of money, amount of money 30K kaanza life nayo. However, kwenye mitandao watu wanadhani kwamba nyinyi wapenzi.
Actually hapo nitasema no. Kanyari, he can never date me and he can't. He is like my dad. He supports me a lot. Ni ile tu like sometimes tuna flirt tu ya jokes. Actually ni mi namjokianga sana. Yeye anakuanga na serious sana. Anakuanga mtu serious kwangu sana. So mi napenda tu kumjokia sometimes and people think it's true. Yeah.
Hapo kwa on the same, because you mentioned he's like your dad. However, looking at maybe wakati mmego live pamoja ama mmetengeneza content pamoja, wengine wanasema especially there's one that ilipata numbers sana.
Yenye alinispank. Hiyo kwanza ilitrend hata Twitter kai.
Exactly.
Millions of viewers. It was just a Valentine Day. So lazima tuinini, tuivibe. Najua watu if you are in the street lazima watu wakuongelelee. Yeah.
So it was pure content.
Yeah, it was just a content.
Lakini watu wanasema jamani, content na pastor.
Pastor is a human being. Alafu kitu ingine I wanna tell people, it's better mtu anafanya hizo vitu hapo mkiwa na watu juu. Kanyari tukikuwa na yeye tunakuanga na watu wengi sana kwa ofisi. Better yeye ana joke na mimi in front of people, but behind the camera hata kunipigia si rahisi, hata kuongea it's not easy. Yeah.
All right.
And again he knows niko na mwiti. Yeah, he knows, so he respects that.
I am coming to that. I am coming to that. But acha tu exhaust hii ya Kanyari tukuje hapo kwa Mwiti. Now, tukimalizia hapo kwa Kanyari, you've said you guys just create content. However, we all know Kanyari has kids. Na there was a time I saw a video and the kids were reacting to you guys being together and they were like, "Hey, dad, no, yeah."
No. Actually on that, vile sasa si nilikuwa naenda na Kanyari, tunaendea watoto kwa the mom, tunawapeleka dinner date, na si sikuwa peke yangu.
Yeah.
So they think, unajua watoto wakiona mtu mgeni hawajazoea, they will think huyu ni bibi ya dada anakuja atoe dada hata atoe hiyo love kwa dad, baba yetu.
Sure. Yeah, the son said pia hata atachukua pesa.
The attention. Eh.
Yeah.
So wakiona mtu amepaka makeup, paka to makeup, amevaa vizuri na amezoea watu wa kanisa wenye wanavaa madress nini, so wataona ah, aka kasichana kamevaa vizuri hivi, To skate, to heels.
Yeah.
Watafikiria, of course, yeah.
Yeah. Uh-huh.
But I'm not that kind of a lady.
Yeah.
Yeah.
How's your relationship with the kids? Sababu umesema at times you take them for dinner mkiwa na pasi.
Actually, I would say like I think kwa watoto kureact hivyo, I think Betty Bayo was having something in that. I think for me, I think yeye alikuwa maybe hata ameelezea watoto waseme hivyo or someone close to the babies. Yeah, someone maybe ananisikilia wivu. You never know. Yeah, juu mtoto wa before aseme kitu kama hiyo lazima kukuwe na something mtu amewapush. Yeah.
But for Betty Bayo tuseme could, I don't know, could be kinda
I don't think so, but I think kwa watu wenye wana maybe wana take care of those children, kuna mtu maybe aliwapush kufanya hivyo, kusema hiyo. Yeah.
Did you clarify everything to them now, the kids?
Yeah, we are okay right now. Actually, I told the we met, tukaongea, nikamwambia mimi hata mkiona na daddy, we are not dating with daddy. Daddy is my good friend.
Yeah.
And they came na watoto wako sawa. Actually, hata I think next week wa nini wa tutawapeleka dinner hivi. Yeah.
Aha. Na familia kule nyumbani, sijui kama on that instance already washaanza, walikuwa wameanza kuku quote and quote judge.
Someone like watu wa familia ya Kanyari.
Yeah, no, you, yeah, yours, yeah.
My mom. Actually, my mom was thinking so, tuna date, but I told her no, we are not dating.
Yeah. Aha.
But anapenda Kanyari sana.
Aha.
Yeah. Anamjua kutoka kitambo, so she was like, "Kwani una date yule Pastor Kanyari?" Nikamwambia no, he is like a dad to me.
Aha. Na pia niliona kwenye mtandao, in as much as maybe utasema there is nothing, allow me to ask you this, given a chance, because the last time I think I did an interview with Pastor Kanyari, alisema anatafuta mtu. Given a chance, will you say yes?
Given a chance to date him, but there is someone I love. Yeah.
Okay, there is someone in the picture.
Yeah, I love someone. For a long time I've been loving him and I still love him. I don't know why I love that guy so much.
So that could be the only reason why you can't say yes to Pastor Kanyari.
Yeah.
Okay, tuingie kwa huyu mtu you've been loving for the longest time. Prince Mwiti.
Of course mnamjua. Hakuna mtu mwingine.
Now, wacha niulize hii swali. Yeye mwenyewe anajua mko pamoja ama it's only you?
Not only me.
Yeah.
Utapata sometimes, kwanza juzi kulikuwa na vitu zinaendelea akani defend. He's just pretending sometimes. He's a very nice guy, very wise.
Yeah.
He loves me. Ananipenda pia. Ni vile yani anapenda tu kunipima. Ni ukweli unanipenda ama you want just to use me?
So it's not like official, but it's like you guys are seeing each other.
It's not official. Hata tu tuweke, it's not official. Ikikuwa official, we will let you know soon.
Why Mwiti?
I don't know. Actually, kwanza nilimpenda nikiwa Gulf.
Aha. So si kuanzia juzi.
Nilikuwa namuona tu, hata sikuwa nimemeet that time.
Yeah.
I used to see him nalia. Kwanza nikiona akiwa na msichana mwingine, I used to fall in love with him. Hadi nikachora tattoo yake. Yeah.
I sincerely hadn't seen that tattoo. Hebu geuka hivi tu vizuri waone.
For real? Hujaiona?
Sijawahi ona sincerely. That I'll be sincere with you.
Wa?
When did you get this one?
When I was in Gulf, before I come to Kenya.
Aha.
Yeah.
Nini, ebu, there must be something yenye ilikuvutia sana kwa Mwiti Kawira, ndo tunataka kujua ni nini exactly.
The vibe. Huyo msee, like hata si vibe, yani you can fall in love with someone.
Yeah.
You don't know even why. And even now, I've never dated someone since I come in Kenya and I don't know why. Like nakatiwa hata na watu wa US, but still niko na yule mtu nasikia still I love that guy. Yeah.
That is Mwiti.
Yeah.
Have you ever guys met like physically?
Yeah, tulikuwa tumemeet, we vibe, videos zika trend.
Yeah.
Yeah, tushameet.
Uh-huh.
And I think even today is coming in my, yeah.
Events. Uh-huh. Ni wewe ulishoot shot ama kulienda vipi? Did you tell him that you were in love with him at the first, like as the first person?
I can't tell him nampenda, but he knows I love him and I know he love me as well.
Yeah.
Ni vile tu anajifanya tu hapo anipendi, but I know he loves me.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah.
Wasichana wengi kule nje will be like, this has taken quite a long time. Wacha tu mimi nifute tattoo ni go on with my life.
Actually, sometimes he hurts me on social media. Sometimes anaweza ni hurt. I feel like wacha niende niitwe. Kwanza last year nilikuwa nimesema sitavuka nayo 2025. Nikajipata nishavuka nayo 2025. Yeah, wacha tu iishi hapo. Hata tusipoana na yeye, still itaishi kwa mwili yangu. He is the one who made me to get the fame. Yeah, so I respect that and I love him a lot. Hata tusipoana, I think he will never get someone who loved him like me. Yeah.
What do you think is making him take time? Ama venye umesema ni kama anakuput to test.
Yeah. Aone kama nampenda ya ukweli ama tu ni wale maybe wamemuhurt before. Yeah.
So you think kidogo bado anaangalia ajue kama ni ya ukweli ama it's for numbers, yeah?
Yeah, I know he love me and one day it will come.
Hebu muongele.
Kwanza tupate tu mtoto. Yeah.
You're ready?
Yeah. Hata sahi aseme, "Kawira, I want a baby." I will give him a child.
Are you for, how old are you?
I'm turning 23 this year on June. Yeah.
And you're ready. You're ready to get it.
For him, yes. For him, for Mwiti, yeah.
Yeah.
But not for someone else. Yeah.
Looking at this camera, ebu mwongeleshe.
Mwiti, umenisumbua na mapenzi sana, babe. You know I love you and I got you always. Yeah.
What will happen? Sababu umesema probably you're not going to take out the tattoo. What will happen if venye umesema probably you guys don't end up together and you get someone else? Because we all know, sorry, I hope haitachukuliwa vibaya, but of course men are, I'll say they are jealous creatures. Like you having another man's tattoo na uko na yeye, huoni italeta shida?
If someone ni date leo aniambie nivute, nitamdanganya tu labda ni ya brother yangu, labda ni ya mtu wa familia, which is I cannot remove it. Yeah.
It's a permanent one.
It's a permanent, but I can remove it, but I will never remove it.
Yeah.
Yeah.
That's the ndio njia ndio mkondo umeamua kuchukua.
Yeah.
Alright, now tuachane na stories za mapenzi, we go back to your foundation. Leo ndo mara ya kwanza unai launch officially, like the first time launching.
Yeah, it's the first launch. Tunai launch Kawira Foundation.
Yeah.
Yeah, ya kusaidia watoto. Actually, there is millions, millions of children up outside here. Wana struggle, wangetaka kusoma, wangetaka mama anawapea chakula. Yeah, that is what I want to do today. Yeah.
I understand it's happening pale Joska.
Yeah, hapo Joska Wycon Supermarket.
Watu wengi wangependa kujua labda why Joska?
Juu niko na college ya, niko na brand ya shule hapo college, tunai launch pia leo. Niko na hiyo brand, ama brand ambassador. Yeah. So tunai launch leo pamoja na Kawira Foundation.
Okay. Talking about the foundation, does this mean are you planning maybe in future setting up offices or even maybe setting up offices or places where you can host these kids? Because I believe hata kama ni chakula, kuna wale ambao wanatafuta maybe pia mahali ya kukaa, a safe space for them.
Yeah. Actually sahi nisha rent nitafuta nyumba already, I have the house. So in future Mungu akinibariki, because I'm planning also to go on politics.
Yeah.
Nikipata tu kaguvu naweza nunua shamba nijenge Meru, nijenge Nairobi. Yeah, tusaidiane tu. Juu hao watoto, they are the future of tomorrow. If we don't help them, ni kina nani watatusaidia? Tutaishi tu na maisha ya ashinda kama majenzi, but tukisaidia watoto wainuke, those are the future of tomorrow. Yeah.
Talking about politics, of course, 2027 you're going for the Mathare seat.
Mtu hafai kusema kama anaenda kwa kiti, wacha hiyo mwaka ifike.
Lakini niliona mahali, it didn't come from you.
Anyway guys, 2027, see you pale Mathare.
Yeah.
I will be vying for a seat as a MCA.
MCA.
Yeah.
Oh, kuna watu watauliza why Mathare?
I think Mathare imeishi for a long time ikiwa slums, and if they give me the vote, nitawasaidia sana and they will be the next big people in this country. Nitawasaidia nijenge hizo nini slums, nyumba mzuri.
Nipeleke nijenge children's home mzuri, at least hao watoto wapate nini, place ya kulala na waende shule wasome wengine, juu kuna wenye washakuwa wakubwa hawawezi enda shule, waende college wasome career yenye wanapenda, kitu yoyote tu wanapenda kufanya.
Kule nyumbani watu hawajakuambia, "Jamani, njoo huku nyumbani"?
Actually nilikuwa na plan kuvie huko kwetu, but since I came in Nairobi nikaona huku kuna shinda kuliko huko kwetu. So wacha nianzie hapa, maybe the next time nitaenda kukua governor Meru. Yeah.
You're ready? Kwanza sahii siko sure kama Meru kuna governor.
Kuna governor, hey, Kawira. By the way, you know Kawira ni amenisomesha. Big up to my mama Kawira Mwangaza. Ni amenisomesha high school. Yeah.
What do you have to say about history yote? Because tuliona jana the High Court ili maintain whatever the Senate did. Mwambia kwamba kidogo it's like she is not quote unquote fit for office.
What I can say, Meru politicians, please, especially those MCA, I don't know what. Acheni na huyu mama, she's doing a lot. Kama mimi naweza jitolea niseme huyu mama kama si yeye, mimi singekuwa nimesoma sahi. Because my mom could not afford the school fees. So please, huyo mama afanye tu kazi yake, muacheni. She's doing a lot of work. Yeah, she's educating a lot of people. Kama mimi amenisomesha kutoka form 1 until form 4 nikamaliza. Kwanza alinitoanga day school akanipeleka boarding. That was in 2017, 2016, yeah. Alikuanga nini, hakukuwa governor hiyo time. So mwacheni tu huyu mama afanye kazi, watu wa Meru, please. Yeah.
Right. Still on politics, they say politics is a dirty game. How prepared are you for this?
For me, I just want to be alone. Sitaki kujoin any, I don't know, political parties. I just want to be alone. Yeah.
2027 independent candidate.
Yeah.
Mathare MCA.
Yeah.
Alright. Asante sana, Kawira. But before we go, kwa yule ambaye hajakufollow kwenye mitandao, watu wanaweza kupata wapi?
TikTok Kawira Official, Instagram Kawira Official, Facebook Kawira Official, and also I have a YouTube channel. It's really growing very fast. Kawira Official. Yeah.
All right. Asante sana, Kawira, for your time. We wish you the very best in your launch for the foundation today. And we hope itakuja kuimpact the jamii in a beautiful, good way. Si ndio?
Yeah.
Yeah, so thank you so much, guys, for watching this video. Remember to follow her, Kawira Official, across all social media platforms. Find us at SPM Buzz KE. Find me too at I_am Shiko Gitau.
SPM Buzz.